Wa fi yaumina. Mjumbe wako kadai, anasema ni lazima sisi tuswali tena asubuhi, jioni, usiku, mchana mzima na usiku kuna swala. Kadai hivyo. Qala sadaq, tumekwambia kasema kweli mjumbe wangu. Akamuuliza tena bedui kumuuliza Mtume, as'aluka billadhi arsalak, na kuomba tena na kuuliza unijibu ukweli kwa yule aliyekuumba na kukuleta kama mtume na mweka kati, ndo shahidi yangu Allah aliyekutuma. Amaraka Allahu bihadha, Mungu na wewe pia kakuamrisha usali jambo hili umeamrishwa na wewe? Qala naam. Mtume akasema ndiyo, nyinyi mmefaradhiwa sala tano mchana na usiku, na mimi pia Mwenyezi Mungu ameniamrisha jambo hili. Bedui akaendelea, thumma zahama rasuluk, mjumbe wako akadai tena, ewe Muhammad, anna, kwamba ni juu yetu sisi, alaina zakatan fi amwalina, katika mali zetu tutoe zaka. As'aluka billadhi arsalak, Allahu amaraka bihadha, kama tutoe zaka katika mali zetu, mjumbe wako alivyotuambia ni kweli, na wewe Mungu amekuamrisha hivyo? Qala naam. Thumma qala, kisha akaendelea kusema bedui, thumma zaama rasuluk, mjumbe wako pia kadai anna alaina sauma Ramadhan, kwamba sisi ni wajibu wetu kufunga mwezi wa Ramadhan, fi sanatina, katika mwaka wetu. Ni kweli aliyoyasema? Qala sadaq, aliyoyasema ni kweli. Thumma zaama rasuluk, kisha mjumbe wako kadai tena Muhammad, anna alaina hajja albaiti man istataa ilayhi sabila, kwamba tunatakiwa twende hija tukahiji kwa mwenye uwezo. Kweli si kweli? Qala sadaq, akasema ni kweli. Thumma walla, hadithi ya Anas anasema, kisha akageuka bedui akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam mgongo, akasema maneno haya, wallahi alladhi la ilaha ghairu walladhi arsalaka bilhaqi, na apa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki, la uzidu alaihinna wala anqusu minhunna shay'a. Hayo ulionambia, hayo nilokuuliza ukanijibu, sitozidisha kitu wala sitopunguza lolote. Mtume alipomwona yule bwana ameondoka, akawageukia sahaba zake akawaambia, la in sadaq, ikiwa amesema ukweli haya aliyoyasema kwamba hatoongeza hatozidisha, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Ukumbuke maswali aliyoyauliza ni muhimu sana, na yote yamejengeka katika mambo yanayoitwa nguzo za Kiislamu. Kuanzia mwanzo hakutamka tu mambo ya shahada katika zile nguzo tano, lakini tayari kama yeye ni Muislamu tayari shahada anayo. Kwa hiyo kauliza kuhusu habari, nani aliyeumba? Kamtafuta muumba kwanza, akaambiwa ni Allah, na akapewa evidence kwamba mimi nimetumwa. Kila analouliza anajibiwa. Kwa hiyo swala, zaka, saumu, hija na shahada ambazo Mtume katuambia katika hadithi, buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith. Anasema bedui, mi naondoka lakini sitozidisha, yani sifanyi kitu chochote kingine. Angalia kama ubabe fulani vile, lakini sio ubabe, ndo lugha zao, ndo tabia zao, ndo watu hawa walivyo. Lakini Mtume pamoja na hayo anawajua. Mnakumbuka kile kisa cha bedui alokojoa msikitini? Ndo tabia kama hizo. Katoka huko, ina maana hakupata pahala pa kumwaga maji yale isipokuwa ndani ya msikiti, tena msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume wala hakuamrisha tieni adabu huyo. Jaribu siku moja Masjid Nur Muhammad ukione cha Mtemakuni au msikiti wowote mwingine. Kwa sababu gani? Yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hawatokufahamu.
Na wala usiige yule bedui yake ameshapita, usije ukaiga ukajitia na wewe bedui. Zungumza vizuri na watu, uliza, kuwa polite. Haya ni mafunzo tunaonyeshwa jinsi gani faida zilipatikana baina ya mtume na bedui huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la in sadaq, kama amesema kweli, sala tano ameziswali vizuri, funga yake ameifunga vizuri, hija yake amehiji vizuri, mali yake ametoa zaka vizuri, huyo anakwenda peponi. Mambo mengine ni ya nyongeza nyongeza. Sasa kwa sababu hatujui sisi hata hizo swala, unasali huku unafikiria viatu vyako umevinunua leo vipya, jamaa wasije wakaondoka navyo. Unasali unafikiria biashara yako namna ilivyochanganya na mwezi wa Ramadhani huu. Unaswali unafikiria mkeo mpya uliomuoa Shaaban mwezi 25. Unaswali unafikiria nyumba yako. Unaswali unafikiria hali yako ya kimaisha. Swala zimeingia na mambo mengine mpaka zile khushui hazipo. Unaambiwa fa idha faraghta fansab, usiache kuswali na kuongeza na sunna na wafil hizo, kufunga Alhamisi na siku ya Jumatatu, kutoa sadaqat. Zote hizi ukikosa hapa unakwenda kujaliziwa, kwa sababu siku ya Kiyama kitu cha kwanza inatizama swala. Ikikamilika mambo mengine yatakuya kukamilika yote. Lakini pia kukikosekana, mwangalizieni katika faraidhi. Hicho ndio kitu cha kwanza, faridha zote inatizamwa, faradhi zote, na faradhi ndio hizo: swala, saumu, zaka, hija, zinatizamwa zote, faraidhi zote. Inaonekana kuna matundu matundu, mashimo mashimo, matobwe matobwe, maombwe maombwe, huyu hajakamilisha kitu. Angalieni mja wangu amefanya nini katika sunna ziada. Alikuwa akisoma Qur'an kwa wingi, akisimama usiku, akitoa sadaka, alikuwa mtu mzuri, akiamiliana na watu. Hizi ni nyongeza. Hii bedui anasemaje? Mimi siwezi mambo mengi, kama yule alisema mimi la uhsinu dandanataka ya Rasulullah wala dandanata Muadh. Hizi za Muadhi, hizi dua nyingi mimi sizijui, wala hizi zako ya Rasulullah mimi sizijui. Mimi najua moja tu, as'aluka Allah aljanna wa a'udhu bika minan nar. Mtume akamwambia sote tunakwenda huko huko, sote tunamwomba Mungu nini? Bedui mmoja alisikika akisema maneno ambayo katika tarikh yameonekana ndiyo maneno ya kushangaza, kwa sababu mtoto mchanga unajua akianza kuongea watu watasema hii ni miujiza, hajafika wakati wake huyu, na mtu ambaye hamkuzoea nyinyi kusikia neno zuri kutoka kwake. Basi bedui siku moja alisema ya Rab, a'taitana al-islam wa lam nas'alk, umetupa Uislamu sisi bila ya kukuomba. Hatukuleta application kwamba tunataka kuwa Waislamu, umetupa mwenyewe. Fala tahrimna aljanna wa nahnu nas'aluk, basi usitunyime pepo ambayo tunakuomba. Bedui huyo, msikilize ufasaha wake. Ikiwa Uislamu ulitupa, hatukukuomba, kwa nini utunyime pepo ambayo tunakuomba kucha kutwa? Kile ambacho hatukukuomba umetupa, basi usitunyime kile ambacho tunakuomba. Watu kusema mashaallah, bedui leo kasema neno. Na ukitizama kweli sisi tumezaliwa, tumeingia katika ulimwengu huu, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Neema hii katupa Mwenyezi Mungu bila ya kumwomba. Sasa tunazidisha sisi dua, hususan katika mwezi wa Ramadhan, kila wakati nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Basi ya Rab, kile ambacho hatukukuomba umetupa, hichi ambacho tunakuomba usitunyime, tupe. Bedui amesema ukweli, Bedui amesema kwa ufasaha. Sasa sisi ikiwa mambo haya matano tutayafanya kiukweli hasa, sio kuyafanya kwa kudharau dharau. Sharti ile mipaka iliyowekwa iwepo. Allah anasema katika Suratul Mu'minun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minuna alladhina hum Fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Tazama hizi ausaf zilizotajwa. Huendi peponi kama huna hizi. Clarify katika maisha yako ya umeia ya kila siku. Sisi hapa sote tulikuwepo hapa. Qad aflaha inatuhusu. Sura hii nakumbuka alikuwepo mzee wetu mmoja leo karibu mwaka wa 7 nadhani, au akiitwa Saleh Qad Aflah, alikuwa hakosi katika darsa. Ndio maana vikao kama hivi kila siku tukikaa huwa napenda kusema kuna wenzetu tulikuwa nao mishwari hii wametuacha njiani, wameshaenda mmoja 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 mmoja. Na wakumbuka hata mzee Shamuna Allah mrehemu alikuwa nafasi yake, usiondoke, usije ukawa.